Kaukiwa kidogo na mvua imetustiri, kazi zimeshika kasi kidogo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba tunafika hatua nzuri. Mara ya mwisho nadhani tulipokuja kwenye ziara rasmi tulikuja na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, lakini malengo tuliokuwa tumejiwekea wakati huo yalisimama yote kwa sababu ya mvua. Yaani alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mvua iliyokuwa imetupiga hapa kwenye wilaya yetu hii ya kwenye mkoa wetu tu wote wa Morogoro zilikuwa mvua nyingi sana. Kwa hiyo hata ujenzi wa hili daraja lilikuwa limesimama kabisa. Sasa hivi hapa mvua zimesimama kama wiki hivi tuseme, hazijakuja zile mvua kubwa zile ambazo zinahamisha kila kitu. Wiki hii sasa ndio tunaona progress hii, lakini lengo kwa mara ya kwanza sisi kama viongozi tumepita kutoka upande mmoja wa mto kwenda upande mwingine kwa kupitia juu ya daraja. Kwa hiyo daraja juu limekwisha kuezekwa, limekwisha lote. Hapa sasa hivi inatengenezwa miinuko ile ya kila upande ambayo inakuja kwenye approach ya daraja, na lengo ni kwamba mpaka ifikapo mwezi wa 6 hivi katikati hapo sasa tuanze kutumia daraja, wakati mambo mengine yakiendelea kukamilika pembeni pembe za, lakini hiyo nayo tunasema mwezi wa 6 insha Allah, kwa sababu likija mvua kama vile linavyokujaga tena itasimamisha tena kazi kwa kiwango kingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, at least hapa tulipo sasa daraja kutoka upande mmoja mpaka mwingine limeezekwa, limekwisha kama wote tulivyojionea. Kwa sasa hivi nadhani kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaangalia ni ile namna ambavyo tutafika wakati kwenye kupandisha hii miinuko, matumizi ya daraja lile dogo na maeneo yanayojia kwenye daraja lile itakuwa yataathirika kidogo matumizi hayo, na njia zitakuwa zimefinya kidogo, lakini tumekubaliana kwamba wataweka utaratibu wa taa na nini ili kupishana kutakuwa kutachelewa kidogo, lakini ndani ya kipindi kama cha mwezi mmoja hivi, wakati hiyo hali ipo hapo ya ujenzi wa kupandisha hii miinuko ya udongo na CRR ya kukandamiza na nini kimalizika, basi magari yote yatakuwa yanatumia hapa wakati ujenzi unaendelea. Kwa hiyo so far naomba nishukuru kwamba hilo nimejionea, kazi imekwenda hatua, at least tumemaliza daraja. Tunazungumzia sasa hatua ya kupandisha hii miinuko kwenda pale juu. Kimsingi tunakubaliana kwamba tutakapokuja tena hapa ndani ya wiki 6 kuanzia leo, tunaweza tukapita na gari juu kwenda upande wa pili. Nawashukuru sana waandishi wa habari wote, ITV, TBC, Channel 10 wote na watu wa social media.
Kwa sasa hivi kwa kweli hapa katikati tumekwama sana, hapakuwepo na progress yote iliyokuwa inafanyika, maendeleo yote ya barabara hii kutokana na hali ya mvua ilivyokuwa inanyesha. Unajua tena mvua ikishanyesha huwezi ukaweka kifusi ukakishindilia kikafikia kinavyotakiwa. Kwa hiyo ilibidi kujenga tuta kusimame kabisa. Waliweza kuendelea kidogo kwenye kujenga daraja na makalvati ambayo yalikuwa hajajengwa. Hayo sasa hivi tumemaliza, tuna kalvati moja tu limebakia ambalo ndio njia ya kuingia TANESCO. Lakini kwa ujumla daraja la Ruaha tumefikia asilimia 91.5 mpaka sasa hivi. Na kwa hiyo tunategemea muda mfupi ujao tutakuwa tumejenga hizi sehemu za maungio ya barabara na vitu vidogo vidogo vilivyobakia kwenye daraja na kulimalizia ili kufikia 100%. Na kama alivyokwisha kusema mkuu wangu hapa ni kwamba tunategemea kufikia katikati ya mwezi wa 6 tuweze kufikia katika level ambayo magari yatapita juu ya daraja. Na mradi kwa ujumla sasa hivi tumefikia kwenye 89%. Tuna kilomita 61.5 ambazo zimeshawekwa lami. Tunategemea sehemu iliyobakia kama hali ya hewa itaendelea kama inavyoendelea sasa hivi, katika muda mfupi utakao kuwa unakuja tutakuwa tumemaliza na tunaweza kumalizia sehemu ya lami iliyobakia ambayo kwa sasa hivi tuna eneo ambalo liko tayari kuweka lami, limeshafika level ya kuweka lami na kama kilomita nyingine 2.8.
Kwa hiyo utaona kwamba kipande kidogo sana kimebakia cha kujenga sasa hivi. Sehemu ya kujenga tuta tumebakiwa na sehemu kama kilomita 1.7 ambayo ndio tunaendelea kujenga tuta. Kwa hiyo kama hali ya hewa ikiendelea hivi, tunategemea kwa muda mfupi ujao tutakuwa tumemaliza ile sehemu kubwa ya barabara, tubakie na sehemu za kumalizia kujenga mifereji na vitu kama hivyo. Asante.
Naitwa Aweza Rashidi. Daraja hili itakapokamilika itatoa kero kutokana na kuwa magari huwa hayapishani, kunaleta mara nyingi ugomvi, nani huko watu wanapigana, Na urefu pia wa magari. Gari zingine zinapokuwa na mzigo mkubwa zinashindwa kupita juu ya kwenye daraja hili mpaka wapakue mzigo.
Kwa majina naitwa Alidi Musa, mkazi hapa Ruaha. Kero kubwa ilikuwa inatusumbua daraja dogo, magari mengi sana yalikuwa yanakwama juu, mizigo ikibebwa anagonga juu. Sasa ile kubwa likiisha, kwa sababu tutatengenezewa na njia za pembeni, kwa watembea kwa miguu atakuwa anafuata njia za pembeni, magari atakuwa yanapita sehemu zao. Vifo vilitokea hapo mwaka jana hapo, mtu alidumbukia pale kisa gari kupo katikati pale, lilikwama nalo. Kwa sasa vifo vitaisha kabisa mazima. Kwa hiyo tunaomba serikali ing'ang'anie imalizike kwa wakati daraja.